Timu zote hususan barani Ulaya kabla hawajatambulisha wachezaji wanakuwa tayari wameshatambulisha jezi mpya za msimu ujao ili wasaidie angalau kuuza, kwa sababu tumeona usajili wa Chama, usajili wa Dube umekuwa na mvuto sana kwa wanachama. Hebu niambie kwa nini Yanga mmechelewa kutambulisha jezi za msimu mpya?
Bana, jezi unajua nimeziona. Jezi za Yanga za season hii. Sijui watu walioishi miaka ya walio, unajua sometimes unaweza kuzungumza jambo, kuna watu waliishi nyuma kabla yako. Lakini sitaki kuamini kwamba Afrika hii kumeshawahi kutengenezwa jezi bora na nzuri kama ambazo Yanga wanakwenda kuzindua. Jezi ni kali, ya kijani, ya njano na third kit. Jezi ni kali kweli kweli babu. Kali vibaya mno. Jezi za maana kweli kweli yani. Sheria Ngowi yani naamini akili yake yote aliweka katika design zile jezi. Jezi za maana. Jezi hizi shekhe, mpaka nimepata wazo ile ndoa yangu ikifika mimi nisivae na suti.
Ndoa yako mpaka uwanja lakini.
Uwanja sasa, uwanja si unaanza kesho kutwa hapa. Hivi unafikiri masia hivi wewe sikiliza. Yanga ilishakuwa na ramani ya uwanja. Yanga ikapata pesa. GSM akasema yuko tayari kutoa pesa. Yanga ikawa inasubiri kuongezewa eneo. Serikali kupitia kwa Waziri Mchengerwa imeshatupa eneo. Tunasubiri nini hapo nafikiri? Siku utakuja kuta tunaanza kuzungusha ukuta hapa. Kina Carlos hao wanaambia hamna kuingia na utajua kama Yanga wanajenga uwanja hapa.
Na hapo ndo naanza kutegemea sasa ndoa ya mwenyekiti.
Hapo ndo ndoa itakuja hapo. Tapiga na jezi zangu maana ni msimu ujao. Uwanja huu ni msimu ujao shehe. Sio kama nazungumza hapa ni jambo la muda mrefu. Next season Yanga hapa ina stadium ujue. Next season hapa Yanga ina stadium unajua. Yaani msimu unaokuja hapa stadium itakuwa ishakamilika hapa.
Mwenyekiti, wanachama wanakuangalia.
Wewe umezoea uongo, shida yako umezoea uongo, unafanya mahojiano na watu waongo waongo, ndio maana uamini watu wa kweli. Hilo ndio wako wewe, umewekeza nguvu nyingi kwa hoji watu waongo waongo. Ukikutana na watu wa kweli unaanza kuwa na mashaka na watu waongo waongo. Mimi nakwambia kile ambacho kipo ndani ya club shekhe.
Meudi iweke hii, mwenyekiti anasema.
Huyu Mpenja akamtoa wapi huyu?
Mwenyekiti, turudi kwenye jezi. Kuchelewa kutambulisha jezi, hamuoni kama mnakosa?
Jezi hazijachelewa. Miaka yote jezi zinatambulisha kwa mtindo huu na zinavunja rekodi ya mauzo kwa mtindo huu. Hatujachelewa, ni mpango tu wa kibiashara. Yaani wewe, na hiyo shida yenu nyinyi ni moja. Hii nikupe sasa elimu wewe. Nyie mkiiona Real Madrid inafanya vitu vyake, mnataka kuilinganisha na Yanga. Ndio shida yenu hiyo. Yaani wewe bwana, wewe nakupa elimu kubwa kweli.
Tu nipe kwa manufaa ya wanachama wako. Twende kazi.
Wanachama wangu nitawaambia kupitia Yanga TV. Wewe tumalize mambo yako ya kuleta hapa.
Jezi, kwa nini mnachelewa?
Jezi nimekuambia hazichachelewa.
Lini mnatambulisha?
Sasa hiyo sio kazi yako wewe, tutatangaza sisi lini?
Tunaelekea kwenye wiki ya mwananchi.
Tutatangaza lini tunazindua jezi shekhe, sio mpaka nitangaze kwako. Mimi najua wapi nitakwenda kutangaza. Yanga inazindua jezi, tushapanga plani yetu ya biashara, wala sio jambo la wewe tu tuambie tufanye. Ni sisi Yanga tunajua ratiba yetu iko vipi, tunazindua lini na jezi. Jezi zishafika, zimeshaonekana, watu washapigwa picha, ziko tayari. Tunasubiri tu muda wetu, timing yetu ikae sawa, tuziachie. Wala hakuna shida, kila kitu kiko sawa.